Pia kuna pingamano kubwa sana, manake tunaona kwa serikali walio mamlakani wanasema kwamba wao hawajui ni nani ambaye ana abduct ama anateka nyara wale wa Kenya, na pia upande mwingine kama watu kama the impeached deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua pia anasema pia yeye anajua ambao na abduct watu ni watu wa President William Samoei Ruto. Je, kama nyinyi mapasta mnasema vipi? Je, tunaelekea wapi kama Wakenya?
Jambo la kwanza nitasema hivi, mimi nazungumza kama mimi mwenyewe kwamba serikali ambayo iko haikuchaguliwa na Mungu, ilichaguliwa na wanadamu. Jambo la kwanza nasema katika Biblia kuna mtu anaitwa Sauli. Watu walimwendea Mungu akasema tunataka Sauli, na wakamsisitizia kwamba tunataka Sauli, naye Mungu akampaka mafuta Sauli, akasema ndio huyo mnataka, nimemwagilia mafuta. So serikali ambayo iko, watu walisema wanataka Ruto, mpaka kuna watu wengine ambao walikuwa pia hata makanisani, wachungaji, maaskofu ambao walidhania kwamba Ruto akiingia hapo kuna channel ya pesa imefunguka kuingia kwa hiyo makanisa. Ndio sababu hata waliingiza uongo kwenye kampeni na wakasema kwamba Mungu amesema, Mungu amesema. Eh? Na hata wakati huu ndio unakuta sasa watu kama saizi wamenyamaza, wakati maovu yanatendeka wamenyamaza, hautawaona mahali. Wale walikuwa wamepanda kwenye magari, wamepanda kwenye maroli pale, eh? Wale wakina nani, wakina Bishop Margaret, eh? Hao ndio walikuwa kwanza kusema Mungu amesema, Mungu amesema. Lakini wakati kilichacha mpaka hata ilifika mahali Margaret mwenyewe akasema hii ni serikali ambayo tulichagua kweli, kwa sababu hata yeye mwenyewe yale mapepo alienda kuchagua yalimvamia yeye mwenyewe yakamtandika. Kwa hivyo hii serikali ilichaguliwa nao haikuchaguliwa na Mungu, ilichaguliwa na wanadamu. Na mimi nitasema kile ambacho mimi nasema. Wanadamu walidhania kwamba wanachagua serikali, lakini serikali ambayo ilichaguliwa sasa ilichaguliwa serikali ya mavampires. Napozungumza vampires, vampire, unajua chakula cha vampire ni nini? Chakula cha vampire ni damu. Eh? Na serikali ambayo iko hapa iko kwa sababu ya damu za watu. Na ndio unakuta tangia serikali ilipochaguliwa damu ambayo imemwaga ni nyingi sana. Mikono ya serikali hii imejaa damu. Mikono ya Rais Ruto imejaa damu. Na ndio unakuta hata anapochagua watu kwenye serikali, anachagua wale watu ambao mikono yao yote imejaa damu. Miko watu ambao ni corrupt, watu ambao ni wezi, watu ambao hawana huruma. Mtu kama Joho, Joho anajua shida gani ya mwananchi? Eh? Joho hakuna shida anajua. Alipokuwa governor, nilipotembea Mombasa juzi, wakati mwingine nikitembea Mombasa, nikaona majengo ambayo yamejengwa na yakawachwa nusu. Hao watu wakasema wakati Joho alikuwa governor aliwanyanyasa sana mpaka wakashindwa kuendelea na mijengo yao. So mtu kama huyo, alafu unakuta kwamba ako na kashfa nyingi sana, alafu anarudi atawekwa ni waziri, a corrupt person, kuwekwa waziri. Mtu kama Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe wakati wa corona, alibeba mabilioni yote ya corona. Eh? Alikula mabilioni yote ya corona mahali pale. So unakuta sasa ile pesa ambayo ilikuwa inakuja kusaidia wagonjwa, yeye ndiye alikuwa anabeba. Enda nayo. Sasa hizi ndiye amewekwa waziri, the corrupt one. Kwa hivyo unakuta serikali wale watu ambao hata wamechaguliwa pale, qualification ya kuwa kwenye serikali lazima kuwe corrupt. Kama wewe si corrupt, basi hauna qualification. Sababu serikali yote ni ya wezi. Eh? So unajua jambo la kwanza, mtu ambaye ni mwizi, mwizi huwa anaandika mwizi mwenzake. Mwizi hawezi andika mtu ambaye hajui jinsi ya kuiba. Anaandikanga mwizi mwenzake. Sababu kwa hivyo serikali hii kama ni ya waizi, eh? Unakuta kama mwenyewe anayeongoza ndio mwizi mkubwa. Kwa hivyo wengine wote wanaowekwa pale wote wanakuwa ni wezi. Tunasema mtoto wa nyoka ni mnyoka. Eh? Mtoto wa mganga ni mganga. Mganga akiondoka lazima awachie mtoto nini urithi wa uganga wake. So serikali ambayo iko sasa ni serikali ya ufisadi, serikali ya wauaji, Serikali ambayo inafaidika na damu za watu. So mambo unapokuta kwamba ya abduction imekuwa ya watoto wetu, hii si jambo la kwanza, kwa sababu jambo la kwanza si walianza na maajali, watoto walianza na maajali, mabasi za shule nini nini. Baada ya kutoka hapo hivyo Kukawa sasa ni mauaji ya watoto. Baada tu ya mgomo wa Gen Z, ndio vijana ilisemekana walianza sasa kuuawa na kutupwa wapi? Kwenye madamu nini na nini. So tunakuta kwamba ni serikali ambayo iko mahali pale kwa sababu ya damu za watu. Tulichagua serikali tukidhani tunachagua serikali, lakini we were voting for vampires ambao ndio wanaongoza nchi ya Kenya. So usitarajie kwamba vampire atakaa mahali pale kuongoza vizuri, yuko mahali pale kwa sababu ya damu yako. Akipata nafasi ya kunyonya damu yako, atanyonya damu yako. Hawa watu walioko katika serikali sasa hizi, jambo la kwanza isemekana ni serikali ya bodaboda, mama mboga na hustler. Ukienda uangalie Nairobi hii yote, mahali ambapo kulikuwa na mama mboga alifukuzwa, karudi kukawekwa vibanda za serikali. Huyo mama mboga mahali ambapo alikuwa anatafutia watoto, hiyo kibanda itakana alipe shilingi 10,000 kila mwezi. Hiyo pesa atatoa wapi? So unakuta kwamba sasa badala ya kufaidi wale masikini inafaidi wenye pesa peke yake. So unakuta kwamba na ukiangalia kama Nairobi saizi, jambo la kwanza ungeingia Nairobi town wakati mwingine ule wa nyuma ulikuwa unatamania Nairobi. Lakini siku hizi Nairobi imekuwa ni kama kibanda. Nairobi siku hizi imekuwa ni kama nini? Ni kama slums. Sakaja ameenda kila mahali, anakuwa kuna nafasi anaweka vibanda. Kila mahali nafasi anaweka vibanda, vibanda ya mabati, vibanda ya mabati, vibanda ya mabati, vibanda ya mabati. Sasa unashindwa hata sura yenyewe ya Nairobi City imegeuka. Sio sura tena. Ukiangalia kwa Nairobi sasa njia ambazo zilikuwa ni kubambuka zinabambuka. Wale ambao wako kwenye maofisi tu wezi, kazi yao tu ni wezi tu. So mimi nasema kwamba serikali ambayo iko saizi ni serikali ambayo haina huruma na mwananchi. Si serikali ambayo ni ya kutengeneza, ni ya kubomoa. Jambo la kwanza, unapoangalia rais, miaka yote amekuwa akitenga pesa. Amekuwa akitenga pesa. Hizo pesa baada ya kutenga, kuna nasema kwamba kuna chochote ambacho nani Uhuru alianzisha Ruto amemaliza? Hakuna. Miradi yote Ruto na nani alianzisha haijamalizika hata moja. Hakuna mradi hata mmoja ambao umemalizika. Na pesa tunatenga, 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 tunatenga na kuiba, tunatenga na kuiba, tunatenga. Ni kutikaze ni kutenga na kupora, kutenga na kupora, kutenga na kupora. So unapoangalia nani rais ambayo yuko saizi, hata kila mtu amezoea. Kila mtu amezoea, akiongea tu anasema tu hiyo ni uongo. Maana unajua haitatimia. Akizungumza tu unajuanga hiyo ni uongo. Hata wananchi wamezoea hiyo ni uongo. Mr. Uongo, Mr. Uongo, Mr. Uongo. So now napozungumzia nao mambo yanayoendelea Kenya,